Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, leo tukiwa na somo la hadithi zilizokusanywa na Alimamu Nawawi radhiallahu anhu katika kitabu chake maarufu Matnul Arba'in An-Nawawiya fil Ahadithi Sahihati Nabawiya, katika hadithi ya 32. Hadithi hii ni imepokewa an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, imesimuliwa na kutolewa na kupokewa na babake Sa'id Sa'd ibn Malik kijana cha Sinan al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ya kuwa Bwana Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amenena, la dharara wala dhirara, hapana jinsi ya kujidhuru wala kumdhuru mwingine. La dharara, hapana jinsi ya kujidhuru, yani haifai wewe kujidhuru kama wewe, wala dhirara, wala haifai kabisa kumdhuru mtu mwingine. Hadithun hasanun, hii ni hadithi hasan, hadithi daraja ya pili baada ya hadithi sahih. Rawahu Ibn Majah, imepokewa na al-Imam Abdullah ibn Majah wa Daraqutni na Daraqutni wa ghairuhuma, na wengine wasokuwa hawa maimamu wawili, musnadan, ilhali ya kufanyiwa isnadi ya kutegemezwa. Warawahu Malikun, na ameipokea vile vile al-Imamu Malik fil Muwatta'i, katika kitabu chake cha hadithi kinachoitwa Al-Muwatta, mursalan, ilhali ya kuipokea kwa daraja ya mursal. Mursal ni daraja katika hadithi, daraja za hadithi. Kuna hadithi zaitwa hadithi mursal. Ukisoma katika mustalahul hadithi utaona maelezo yake. An Amr ibn Yahya, naye al-Imam Malik amepokea kwa kupokewa na Amr ibn Yahya an abihi, na yeye amempokea babake, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asqata Aba Sa'idin, akampomosha katika isnadi Aba Sa'id ambaye katika riwaya hizo za juu ametajwa. Walahu turuqun yuqawi ba'dhuha ba'dan, na inayo hii ni hadithi yuqawi ba'dhuha, hutilia nguvu baadhi ya hizo njia, ba'dhan, njia nyingine. Hadithi hii ina maelezo marefu na faida nyingi, lakini katika maelezo machache ni hadithi kubwa yenye kutufundisha tuwe na mizani ya mambo. Usifanye jambo ukajidhuru ili fulani afurahi ama watu fulani wafurahi, wewe ukadhurika, ni makosa. Na kinyume yake ni makosa, wewe ukawa utafurahi, utakuwa uko sawa, mwenzako audhike, pia ni makosa. Sasa hadithi yatufundisha tuwe na mizani kati na kati. Khairul umuri ausatuha, usijidhuru usimdhuru na mtu, na ambapo itatuongoza tujue ukitoa neno liwe na manufaa pande mbili, ukiweka sheria iwe na manufaa pande mbili. Na watu wengi hufeli, na ulama wa usulul fiqhi wameiwekea kaida hii. Ni katika kaida za kiusulul fiqhi pana kaida yaitwa la dharara wala dhirara. Wewe upange sheria, sheria ile unufaike wewe, mwingine audhike, makosa. Pamoja na kuwa sheria zina faida, lakini ziwe faida pande mbili, si kwako wewe tu. Sisi tulisema nini? Sisi tulipanga nini? Je, huo mpango wa kunufaisha wewe peke yako ama na huyu pia ulompangia? Na watu wengi hunyanyasika kwa kukosa budi. Sasa sio kuwa mtu ameridhia, kuna kukubali na kuridhia. Si tulikubaliana lakini hatukuridhiana. Hii ni kaida uielewe, kuna kukubaliana na kuridhiana. Mtu aweza ukasema jambo mtu akakubali, lakini hajaridhia.
Kwa sababu wewe imekunufaisha, yeye imemdhuru. Lakini je, umeridhika? Manake wewe itakuwa umeridhika na yeye ameridhika, itakuwa la dharara wala dhirara. Kwa hivyo ni jambo, kaida muhimu na hadithi muhimu tuiweze kuizingatia. Usitoe mpaka ukakosa. Ndio Mtume akasema amlika alaika ba'dha malik, sio kuwa watu wasitoe, lakini wasitoe mpaka na wao wakakosa, akadhurika yeye. Atoe yule wa kupewa pewe, na yeye wa kupeana apate. Saqil qaum akhiruhum shurba, mwenye kunesha watu yeye atakunywa nini mwisho? Si asinwe kabisa. Itakuwa amewanufaisha watu, amedhurika yeye, na yeye pia apate, lakini adabu aanze kuwapatia watu. Hata zile hadithi utaziona zimechunga pande mbili, ni adabu, lakini adabu ile haikumdhuru mwenye kufanya ile adabu. Si yeye aandae kisha abakie hakupata kitu, itakuwa yeye amedhurika, haitakani. Na maelezo mengi na mengineo. Na Mtume alikizuia watu wenye kutaka kutoa mpaka wao wakakosa, kama hadithi maarufu ya Jabir akamwambia, antadhara warathataka aghniya khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, we una pesa uzitoe zote, kisha baadaye watoto wako waishi maskini, haiwezekani, itakuwa wewe umedhurika. Ama ni katika la dharara wala dhirara. Alhadithu thalithu wa thalathuna, hadithi ya 33. Ama hii ni hadithi ya 33. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, imesimuliwa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, qala, amenena, lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau hupewa watu kwa madai yao. Kila mtu atakapodai kitu hupewa, hichi ni changu tukua, hichi ni changu tukua. Laddaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum, basi wangelidai watu mali za watu na damu za watu, wangelidai hichi ni changu na wangedai damu za watu. Yani huyu mimi nafaa nimuue, huyu ndo aloniulia mtu wangu, huyu ndo alonifanyia jambo ambalo mimi nafaa nimlipe kisasi. Lakini albayinatu ala almudda'i, lakini si kila atakayedai huwa ni hivyo, patakana ushahidi, ushahidi hakuna. Lakini albayinatu ala almudda'i, lakini ushahidi ni juu ya mwenye kudai. Ukidai wewe hichi ni chako, lete ushahidi. Ukidai huyu ameua, lete ushahidi. Waliyaminu, na yamini, ala man ankara, litakuwa ni haki ya mwenye kukanusha. Wallahi sikufanya, wallahi si mimi. Hadithun hasanun, hii ni hadithi hasan, hadithi daraja ya pili baada ya sahihi. Rawahu al-Baihaqi wa ghairuhu, imepokewa na al-Imam al-Baihaqi na wengineo wasokuwa yeye. Hakadha, namna hii ya matni tulivyoisoma ama lafdhi tulioipitia. Wa ba'dhuhu fi sahihaini, na baadhi yake pia iko katika sahihi mbili ya al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Ni hadithi yatufundisha tuwe makini katika kuhukumu mashtaka na madai. Mtu akidai kitu basi utumike utaratibu, tusishike kaida, yule mwizi, yule, haiwezekani. Hata kama yuajulikana mwizi, maadamu huyu amedai alete ushahidi. Je, una ushahidi gani kuwa yule unayesema ni mwizi ndo ameiba? Tusishike kaida katika kuhukumu kesi. Kesi haihukumiwi kwa kaida, huhukumiwa kwa nidhamu zake za kikesi. Fulani yeye itakuwa ni mtu wa shari tu, yeye ndo ameanza, yeye ndo mchokozi, yeye ndo alofanya. Hii tabia iko sana kwa baadhi ya watu, na hii hadithi yatuambia tusifanye namna hiyo. Tujaribuni kutafuta ushahidi, na Mtu ana ushahidi na yule ameapa kufanya, basi kwa sababu ya dhima, kujitoa katika nini? Dhima. Na ni hapo hapo yashikana na hadithi ya nyuma, la dharara wala dhirara. Manake wewe kama vile hutaki kutukuliwa haki yako, na yule utakayemhukumu naye itakuwa umemtukulia haki yake kwa kushika kaida tu. Na nimalize kwa kiswa maarufu ambacho kina mazingatio kuwa saa ingine kesi isihukumiwe kwa kushika kaida. Yaelezwa Kurabu na nani Hudhud waliteta katika shimo moja. Hudhud yasema lile shimo ama kile kiota ni chake, kile kijumba ama lile shimo la kuketi pale ni lake Hudhud, na Kurabu nayo yasema ni lake. Wakavutana mpaka wataka kupigana, baadaye wakapeleka kesi kwa hakimu ambaye nani ni mwewe yule Bazun Kozi, ndo mfalme wa nyuni huyo. Kozi akaona hii kesi si ndefu, kwa sababu Hudhud ni ndege mwema. Manake aliwaambia kabla ya pale, wewe Kurabu lete ushahidi kuwa hichi kiota ni chako ama ili shimo ni lako, na wewe Hudhudi pia kama ni lako lete ushahidi. Wakaketi wakarudi hawana ushahidi kuwa Kurabu ana ushahidi ni lake, ama yule Hudhudi kuwa ana ushahidi ni lake. Sasa walipokosa wote wawili ushahidi, Kozi Baz akahukumu hili shimo litakuwa ni la Hudhud. Sasa Hudhud akafurahi na Kurabu akahuzunika. Hudhud lakini akawa ni mwenye kumuuliza Kozi, kwa sababu gani wewe umenihukumia hili shimo ni langu ama hichi kijumba ni changu? Kwa nini unihukumie namna hiyo? Baz Kozi akamwambia Hudhud, kwa sababu kaida yajulikana kuwa wewe ni ndege mwema, haijawahi historia kupokewa kuwa wewe umezungumza urongo. Lakini huyu Kurabu ni ndege ana kibri, huyu ni mkorofi, wewe uone hata hiyo rangi yake, sura mbaya, haiwezekani ili shimo liwe lake. Basi Hudhud akatanazal, akasema mimi ikiwa nimetangaa katika kaumu, sifa yangu mimi ni mkweli na ni ndege mwaminifu, basi mimi naona hili shimo nimwachie Kurabu, liwe ni la Kurabu. Kwa sababu gani? Hili shimo kama tulilipata sote, sasa ikawa twalipigania, lakini kwa uhakika si langu, na mimi pia pengine niliona pia si la Kurabu, ndo tukawa navutana naye, lakini haina haja ni haribu sifa yangu ya ukweli na uaminifu kwa sababu ya shimo, ama nihukumiwe mimi huyu Kurabu kuwa ni mrongo kwa sababu yeye hakuzoelekana kusema ukweli. Huenda ni lake kweli, lakini mimi nimemshinda kwa sababu ya nini? Sijawahi kuzungumza urongo, haijazoelekana mimi kuwa kinyume ya uaminifu. Kwa hivyo shimo ni la Kurabu. Basi hichi ni kiswa cha tufundisha mwanzo, tusihukumiane kwa kaida. Pili, mtu pia kama amehukumiwa na haki si yake, arudi nyuma apeane ile haki kwa mwenye haki. Na hata iko hadithi Mtume asema, nitakayemhukumia kumpa kitu na yuajua si chake, basi ajue nimempatia kipande cha moto. Kwa sababu kesi ni kujieleza. Huenda yeye mtu ni haki ni yake, lakini ameshindwa kujieleza vizuri, akashindwa na yule mwingine, basi ile haki akapewa yule ambaye si yake. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.